Za muungano zikuwa zimefika mpaka mikoa, wetu ndo mji mtarajiwa, na ishara tayari zikae kwa mahakama hii ya kisasa.
Na ujumbe wa mwaka huu ni miaka 59 ya Muungano, ni umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu. Hivyo basi tuna kila sababu ya kujivunia muungano wetu ambao umeendelea kudumu, kustawi na kuimarika. Ndugu wananchi, mkoa unaendelea kuenzi muungano na kuendelea kuwaenzi waasisi wa muungano wetu na Zanzibar, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, ambao wao ndio chachu ya muungano wetu. Hivyo ninawasihi wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja na Tanzania kwa ujumla kuuenzi na kudumisha muungano wetu pamoja na viongozi wake wote.
Kwanza kabisa bila kumsahau Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye anatuongoza na anatusimamia na kuhakikisha muungano wetu unaendelea kudumu, hasa katika swala zima la kusimamia amani, umoja na mshikamano uliokuwa nao. Kwa sababu bila ya amani, bila umoja, bila mshikamano, ukumbi wetu huu usingejaa, madarasa yasingejaa, hata huko nje kusingejaa. Kwa sababu taarifa tulizokuwa nazo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ndio shahidi, watu waliokuwa nje ni wengi zaidi kuliko waliokuwa ndani.
Wa kufika hapa, lakini wanazo nia za kufika na kusherehekea miaka yetu 59 ya Muungano. Tunaomba tuwashukuru sana kwa nia zao na wale waliofika kwa kufika kwao, lakini pia tunaomba tujenge umoja na mshikamano. Nafikiri tumeisoma wote kauli mbiu ya miaka 59 ya Jamhuri ya Muungano. Inasema, tukisoma pale, umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu. Sasa tungeomba ile slogan ambayo iko pale tuichukue kuanzia leo, tuzidi kushikamana ili kuhakikisha tunaukuza uchumi wa mkoa na Zanzibar na taifa la Tanzania.